Mheshimiwa Waziri Ummy, waziri wa TAMISEMI, alipokuwa ametembelea hapa aliweza kutoa ahadi ya ujenzi wa shule mpya mbili. Tuna ahadi, tunasubiri shilingi milioni 460 zinazokwenda kujenga shule mpya ya sekondari kwenye kata ya Mtongani. Na mimi kama mbunge wa jimbo nimeshaanza uhamasishaji wananchi, na tayari eneo la kujenga shule hiyo tumeshasafisha, tumeshachimba visiki, tunasubiri pesa ziingie twende tukatekeleze jambo hili. Hii ni kasi ya ajabu. Ikijengwa shule hiyo inakuwa tayari tunakuwa na shule tatu, tunakuwa na shule nne za sekondari nazo mpya kwenye jimbo la Kibaha vijijini. Mimi kama mbunge wa jimbo naweza kusema nimeingia kwenye ubunge huu nikiwa na kasi ya bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutokana na serikali yangu. Maana katika kipindi kifupi tunakwenda kuzisajili shule tano za msingi mpya ndani ya mwaka, tunakwenda kusajili shule nne za sekondari mpya ndani ya mwaka, na shule ambazo zinakwenda kuchukua watoto Januari bila kubaki hata mtoto mmoja atakayekuwa amefaulu kwenda sekondari. Kwa hiyo kwa kweli na wiwa la kusema na furaha nilionayo na bahati ninayoiona ambayo Mwenyezi Mungu amenipitishia ya kwenye kipindi changu kufanyika mambo mazito na ya ajabu kiasi hiki. Kwa kweli sina sababu ya kutokumshukuru Mwenyezi Mungu, sina sababu ya kutokumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna kubwa ambayo inakwenda kufanywa katika jimbo hili.